Jason, ngoja nishushe
Haya. Wai wai. Wai kampigie Kalega bwana.
Kelele bana, usiseme wewe kila siku unasema jambo moja tu kulisikiza. Wewe unaleta kiburi mimi wewe. Mpumbavu, unaleta mama kipumbavu wewe. Wewe.
Kalega vipi wewe? Kalega vipi wewe?
Acha ni Mungu wewe.
Mua.
Wewe.
Mwache shemeji anipige mpaka aniue. Nishamchoka wewe mwanaume, kila siku ananipiga mimi. Mwache tu anipige.
Nitakunyosha mimi wewe. Umemsikia anachosema wewe?
Hata kama na matatizo.
Acha nimzalishe ni mpumbavu. Mimi nina utaratibu wangu hapa nyumbani bwana. Wewe namwambia nichemshie maji ya kuoga asubuhi, ananitolea mimi maji ya baridi kwenye mtungi kweli? Kweli?
Yaani kumbe tatizo maji ndio kumtailisha hivi mke wako?
Hata kama nini bana wewe kole wewe unafikiri yule mwanamke lazima afuate utaratibu wangu mimi bana.
Anajua wewe kama leo nyumbani hapa kuni hamna. Mimi namchemshaje hayo maji? Nakuchemshaje mimi hayo maji?
Wewe mpumbavu nini? Kwani jukumu lako ni la nani? Si la kwako wewe?
Kalega, acha kumtukana. Yule ni mke wako yule bwana. Tatizo kumbe ni kuni tu. Inapaswa kumuelekeza, sio kumpiga piga.
Nimwelekeze nini chizi? Mbwa yule, acha nimdhalilishe tumpuze ule.
Kalega vipi wewe? Unamdhalilisha tu mke wako huyo.
Niue, nakwambia leo yako fulani uwe.
Unasemaje? Unasemaje? Wewe unasemaje?
Zubeda, sehemu tuliyosimama sio sehemu sahihi. Sawa, kuwa free. Niambie.
Kole, hivyo unafurahi mimi matendo ninayofanyia na rafiki yako?
Najua kama Kalega ni mkorofi. Pamoja kwamba ni mkorofi, natakiwa uvumilie. Ndoa ndo zilivyo. Ndoa siku zote inatakiwa upambane.
Kole, mimi sina amani na ndoa yangu. Kila siku mimi ni mtu wa kupigwa tu.
Najua kama Kalega nakuumiza sana sana sana. Unanyanyasika sana na nalifahamu, ndio maana muda mwingi mimi hapa nimeshindwa kwenda mjini kwa ajili ya Kalega kumshawishi aweze kubadilika kwa namna yoyote ile.
Kole, kuna vitu vya kuvumilia lakini sio kipigo. Na isitoshe nimemvumilia sana lakini nashindwa. Alafu Kole, wewe ni mvulana mzuri sana. Kwanza mpole, una hekima, pia unaonyesha mapenzi kwa kila mtu.
Nini dhamira yako?
Kiukweli Kole, mimi nahitaji unioe.
Nikuoe? Kwa hiyo shemeji yangu nataka kuona ndoa mbili, si ndio? Ni kitu ambacho hakitowezekanika. Sawa. Hivi wewe unafikiri hapa kijijini watu watanichukuliaje mimi? Nitajificha wapi sura yangu?
Kole, kiukweli mimi nakupenda. Nakupenda sana na sitoweza kuishi bila wewe.
Najua kama unanipenda lakini haitowezekanika. Yule ni rafiki yangu kipenzi. Sijui unanielewa vizuri. Wewe unafikiri hapa kijijini kila mtu anakujua na kila mtu anakupenda sana tu. Hivi mbona unajishushia sana thamani yako wewe?
Kole, mimi nakupenda. Nakupenda sana. Na wewe mwenyewe unajua mimi ni jinsi gani ninavyoteseka. Kwa hiyo unaona la mimi ninavyoteseka?
Mimi najua kama unanipenda lakini haitowezekanika. Huyu ni rafiki yangu. Tena ni rafiki yangu kipenzi ambayo tumetoka naye mbali sana, sawa? Hebu tusikaribishe ibilisi hapa, sawa? Tufunike kombe mwanadamu afanyeje apite. Shemeji yangu mimi nakuheshimu sana na hapa kijijini kila mtu anakupenda na kuthamini. Thamani yako mbona unataka kuitoa wewe?
Kole, mimi nipo tayari hata kuachika kwenye ndoa yangu kisa wewe. Nitafanya chochote kile ili mradi tu nikupate. Naomba jifikirie Kole.
Bila hivyo mimi nitafanya tukio ambalo kijiji kizima watanishangaa.
Kutulia kuliko kujibizana naye, huyu atakuua huyu. Sio mtu mzuri hata kidogo.
Lakini hayo yote unataka wewe Kole. Kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu? Mimi nakupenda. Au mpaka siku aje kuniua ndo utaelewa?
Anyway, kuna kitu nitakifanya, kuna jambo nitalifanya hapa. Sawa.
Mimi niko tayari hata kuhatarisha ndoa yangu kwa sababu yako. Nakupenda Kole.
Mpumbavu wewe, na nakwambia nisingeona leo. Ah, Kole.
Mambo vipi?
Niambie.
Shwari.
Umekuja saa ngapi?
Nimekuja mida hii. Hasa Kalega. Mbona napenda sana kumpiga shemeji kila wakati tu, namtivanga tivanga tu, nampiga piga tu, inakuwaje?
Wewe hujui tu. Huyu mwanamke ana matatizo. Akili hana hata kidogo, yani bichwa lake limejaa upukupuku humu.
Mbona sisi tunaelewana hapa, tulikuwa tunaelewana vizuri kabisa hapa.
Wewe kakudanganya mengi? Najua kakudanganya sana huyu. Muone bichwa lake kwanza. Ili bwira bwimbwi hamna kitu, mgonga ulimbo ili. Toka kwanza hapa. Mpumbavu wewe. Muone sura lake ile. Limempala mazuri.
Unachokifanya sio kizuri kabisa. Huyu ni mke wako, inapaswa uzungumze naye maneno ya hekima. Wewe unapayuka payuka tu. Nini tatizo Kalega?
Mambo hayo mimi siwezi. Na ndio maana nimemtandika kwa sababu namuuliza toka jana manati yangu sione. Na hii ndio silaha yangu naitumia.
Kosea sana Kalega.
Hamna ninachokosea. Sawa sawa tu. Mwanamke mshenzi nayo mletee mkandanda. Na mlemletea kweli.
Mjomba, kwa sababu umezungumza mwenyewe kwamba una jambo jema kwangu, nikaona vyema tukamshirikisha na huyu mkaza mjomba wako.
Mjomba, si unajua nilikupa kazi ya kuhusu swala la kutafuta mke, ila katika kupita pita zangu hapa kijijini naweza kumpata.
Mjomba, uonekanayo mambo uko vizuri.
Ah, mjomba, mimi sijawahi kuwa mzembe mjomba.
Mjomba, hongera.
Ah, nashukuru sana shangazi.
Yaani siku mbili hizi ulizokaa hapa kijijini tayari ushamwona mke.
Tayari wala sijalemba kabisa mjomba.
Sasa mimi naona vyema mjomba huyu mke tukampata kumfahamu na sisi.
Mbona si mgeni machoni mwenu?
Lakini mjomba, ni vizuri tumfahamu mkwe wetu.
Zubeda mke wa rafiki yangu.
Eh?
Te, una haya? Yule si mke wa rafikio yule.
Mimi Zubeda ananipenda sana.
Hivi mjomba, umefikiria kwa makini kweli? Ukaona unachokifanya uko sahihi? Umeona wapi mke wa mtu akaolewa mara mbili? Eh?
Shangazi, mimi na Zubeda tunapendana sana sana.
Mimi naomba unisikize vizuri mjomba wangu. Yule bwana muona muda wote atembea na mijibisu, atakuja kutia mikonde yule.
Kalega nani? Kalega mpuuzi tu Kalega. Kalega atanifanya nini Kalega?
Naomba unisikilize. Mimi ni mkaza mjomba wako. Huyu ni mjomba wako. Mpaka umeleta ile swala hapa nyumbani, ina maana umetuheshimu, si ndio? Nachoomba ukiambiwa usiwe mkali kama ncha ya sindano. Eh? Hivi mjomba, unataka tusababishie matatizo hapa kijijini? Hivi mimi nitaiweka wapi sura yangu? Mjomba wako ataiweka wapi sura yake? Eh? Alafu yule kijana nani asiyemjua kama ni mkorofi hapa mtaani? Nishindwe kuna kuchota maji kwa ajili yako mjomba? Nishindwe kwenda dukani? Maana yake yule atatutetemesha hapa kama mtetemeko wa ardhi. Siwezi mjomba, mimi siko tayari. Sawa? Hilo usitushirikishe na kuomba tafadhali mjomba wangu. Kama umekosa mtu wa kumuoa hapa kijijini, rudi mjini ndio katafute mwanamke. Sisi tuko tayari kwa kila kitu, lakini si kwa huyo mwanamke.
Yaani mimi nikatafute mwanamke mjini wakati kijijini hapa nilipozaliwa yupo.
Mjomba, naomba unisikize vizuri. Kalega yule afahamika kwa matendo yake mabaya hapa kijijini kwetu. Kwa sababu nataka nikwambie hivyo, mjomba, wanitafutia matatizo hapa patakushinda, fanya uende.
Mwanamke mwenyewe anamtesa kila siku, anamuumiza mtoto wa watu. Mimi nampenda sana, nampenda sana Zubeda na siwezi kumwacha.
Mjomba, nisikilize vyema, sawa? Usije ukadaika na hizi nyama, hata kwenye sambusa zipo. Sasa kwa ile ambapo ulipofikia wewe, nampigia simu mamio sasa hivi.
Mpigie.
Atena mjomba, fanya uondoke. Hapa kwangu, fanya uondoke.
Mimi naondoka bwana, mimi naondoka. Kwani wewe unafikiri mimi
Mume wangu
Ah.
mkaaji wa huku shamba huku?
haina hata haja kuongea naye mara mbili mara tatu. Nadhani ameshatuelewa. Baba, nakuomba mjomba wangu, samahani kwa chini ya miguu yako. Kwa hilo sisi hatupo tayari.
Labda shangazi nikwambie hivi.
Mtake mstaki, mimi Zubeda naoa. Na ni mke ambaye nampenda sana.
Na atakuwa wa kwangu.
Sawa, lakini sisi usitushirikishe. Hatuhitaji chochote. Hatuhitaji ugomvi, hatutaki matatizo na wewe. Kama umeshindwa baba.
Basi.
Adanganywa na nyama huyu.
Shoga unakaba.
Ninalo shoga, kwani kuna nini?
Na habari moto moto.
Ah, shoga yangu hebu nipe bwana.
Mama, umepata habari kwamba Zubeda yule Zubeda anatoka na Kole?
Mama, miti upepo majani njoeni huko.
Wakati anajua fika huyo Kole rafiki wewe huyo dada huyo Zubeda. Upo. Mama, mbona umelala? Mchangamka, amsha mama, habari ya mjini.
Hey, yani shoga yangu katika habari ulizonipa hiyo yenyewe.
Moto nikasema aka umbea nikae mwenyewe. Nikasema shoga yangu hivi, umbea unamhusu.
Hey, shoga yani huo ni umbea.
Oa.
Umekucha.
Nimeangusha hela yangu hapa hiyo. Nani kaichukua hela yangu?
Watu wengine utuletea nuksi tu hapa.
Nuksi? Nuksi. Yaani mimi naangusha hela yangu nauliza mimi nuksi uongo? Oa mimi mwenyewe 45 msinichukulie poa ujue. Kwa mnajikutana nyie wezi kishenzi uongo?
Hamna lone la yako hapa.
Au vipi? Mimi naangusha hela yangu nyie mnanikatalia. Au vipi? Baridi ngoja nije na palungua alafu ndo mtajua kama bangi ganja.
Ah, bibi wewe achana naye bwana. Nipe ubuyu shoga.
Mama Zubeda kachachaluka hapa kijijini. Wewe. Kole anamshikisha adabu.
Ah, yani huo ubuyu konki.
Shoga uwe na kaba. So nimekupa mimi na wewe ndo kulupu kulupu miguu uepeleke kwingine.
Bibi wewe
Utasutwa bila vyombo.
Yaani Kole, kiukweli kabisa, yani toka nianze kuwa na wewe ni mwanamke ambaye nina furaha, amani, pia unaonyesha upendo wa dhati. Kiukweli na enjoy sana.
Ni kweli ni haki yako kupewa upendo na nitakupenda, ila inatakiwa uwe makini sana na Kalega asije.